Yake hakukufa. Kwa hivyo tukiwacha kitu kwa sababu ya Allah, Allah ataumpa mambo mengine ambacho wewe hujafikiria. Kwa hivyo naomba tujiweke kwa Allah, tutegemee kwa Allah, tuombe Allah, tusimame usiku na mchana Allah. Isiangalie binadamu, angalia Allah Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, Allah aliyoruzuku Maryam bintu Imran. Zakaria anaingia kwa Maryam, anakuta matunda hapatikani sehemu hiyo, anauliza anna hadha? Maryam anasema qul min indillahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio alifanya yeye kuwa na tamaa kuomba mtoto, ikiwa wewe umri umefika na kisha kapata mtoto. Kumbuka yule alilisha subhanahu wa ta'ala Asia na walioumini wote kisawasawa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhana atalinda biidhnillahi ta'ala. Kwa hivyo karibuni katika dini ya Uislamu, dini yenu. Mwanzo nyinyi ulizaliwa Waislamu, sio? Yuawidani abawani yuawidani au yunasiran. Angalia ndugu yetu daktari huyu manager Iqra alisema kuingia, angalia ajabu La ilaha illa Allah, ana mizito hiyo alitaja. Ikiwa wewe leo unasema la ilaha illa Allah, vipi wewe unajiona mnyonge na wewe unabeba neno ya la ilaha illa Allah? Subhana. Musa alimwambia ya Rabbi, niumpe neno takuomba nalo wewe. Akamwambia omba na la ilaha illa Allah. Anasema hii kila mtu anajua, nataka ingine. Allah anasema kuna kwango ingine, hiyo tuomba nalo. Sasa Allahu Akbar, ndugu yetu alianza kwa nini Allahu Akbar? Allahu Akbar ndio mwenye la ilaha illa Allah, ndio unaanza katika adhani Allahu Akbar, kisha anakuja ashhadu an la ilaha illa Allah, unaanza na Allahu Akbar, Allahu Akbar mimma nakhafu wa nahdhar, Allahu Akbar, Allahu Akbar adada dhunubina hatta tughfar. Huyu ndio Mola wako. Misho naombea huyu ametengeza hili, angalia hii, mashaallah, Masjidul Huda. Kisha Masjidul Huda kapata pati, kapata Imam Sheikh Mubarak. Mwenyezi Mungu abariki. Ombeni huyu Chief Qadhi aliondoka, lakini ingeomba yeye, manake na maneno atafika majifu qadhi, majustice, majifu zingine, mahakama nyingine nafunga watu. Sijawahi kusikia kina Chief Qadhi na mahakama yake inafunga watu. Kwa nini yani? Si ni maajabu sana hiyo. Hatujawahi kuona hilo Umar, hatujawahi kusikia hilo. Ikiwa maana yake ni kama mahakama nyingine, ama watu katika Uislamu yote ni kichwani sawa. Utaona maana yake mtu anarudi kila siku Maka baada ya Maka, unatezea madada, unatezea wamama, hata siku moja sijasikia amefungwa. Hawa watu masuhulia atakuwa juu yao, maana yake ni hatari. Mwenyezi Mungu amempa nafasi, nafasi ikipewa nafaa utumie vile anatakikana. Ajabu, angalia katika Qurani, Mwenyezi Mungu anataja munafiqin sana, munafiki anataja sana. Kwa nini? Kwa sababu munafiki wakipata nafasi kidogo tu anatumia sana. Ikiwa munafiki fi darki al-asfali minan nar anatumia nafasi wakati anapewa, wewe Muslim, wewe ambao unajiita mumin, wewe ambao unajiita sheikh, kwa nini usitumie nafasi hiyo? Misho naomba wanaotangaza dini hii, dini ya Allah, tuwe na umoja. Wenye kutangaza dini, si huyu anatangaza vile, huyu anatangaza huko, na kila mmoja anatafuta hiyo. Acheni tushikane, tulete umma pamoja, tusigawanye umma. Inna hadhi ummatukum ummatun wahida, qibla ni moja, Allah ni moja, kitabu ni moja, Al-Mustafa misho ndio yeye, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa nini tunakuwa na magawanyiko nyingi na upuzi? Hii mambo tuache. Misho namaliza na maombi. Bismillah. Sheikh Mubarak sema inshallah takubalia wote biidhni na zote tumefunga. Mimi kwanza naomba na niliomba katika dua zenu khas, niombeni.
Sana.
Mimi nilisema mara nyingi niombeni mambo matatu, na leo taongeza ya nne. Ya kwanza, niombeni wote tupate husnul khatima inda al-maut. Kama tulivyokutana hapo, Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo yake. Hiyo ndio naomba ya kwanza, hiyo naomba niombeni hiyo, na mimi nitawaombea. Pili, niombeeni nipate pesa nyingi ya kugawia,
Amina.
ya kugawia kwa umma. Katika Iqra tumejaribu mambo kadha wa kadha, lakini nataka tujaribu zaidi. Kwa hivyo niombeni pesa magike, tumagie umma.
Amina.
Tatu, hii hajawahi kuomba na mtu, na sishangae na siseme hii haiwezekani. Wewe omba tu, sema Abu Muhammad, Mungu mpa hilo. Hapo mambo mawili. Moja, kwanza niombeni Mwenyezi Mungu ampe mimi afya.
Amin.
Amina.
Hiyo ataniombea Sheikh Mubarak, utaniombea inshallah, na masheikh wengine.
Amina.
Hiyo niombeni sana. Niombeni kisha nirudi reverse, iwe kijana zaidi kutangaza dini.
Amina. Kwa sababu dini ni ya mashababu.
Dini nataka mwenye nguvu. Panda milima kushuka na nini. Kwa hivyo niombeni rais wenu arudi reverse, isipite hapo. Mimi huwa naomba sana Mwenyezi Mungu isiniue mpaka nione Baitul Maqdis amekombolewa.
Amina.
Mwenyezi Mungu isiniue mpaka Sham, na dalili inaonekana serikali ya Uislamu isimame duniani kote, na sisi ndio tuwe sababu.
Amina. Amina ya Rabbi.
Wakati naomba Mwenyezi Mungu hapana naomba shilingi 100 ni aibu. Wakati naomba pesa usianze kuhangaisha Mwenyezi Mungu asema shilingi 1000. Omba mabilioni
Amina ya Rabbi.
ili ugawe. Unaomba shilingi 10 ya kazi gani?
Ya bado.
Takbir.
Ghaniyun hamid, khazainu samai wal ardi biyadihi yunfiqu kayfa yasha. Allah al-Ghani al-Hamid al-Qadir al-Muqtadir, innahu ala kulli shay'in qadir. Bismillah, thumma salatu wassalamu ala al-habib. Allahumma anta ahaqqu man dhukir, ahaqqu man ubid, arrafu man malak, ajwadu man su'il, ajwadu man su'il, awsa'u man a'ta, awsa'u man a'ta. Anta al-maliku la sharika lak, anta malik al-muluk wa anta maliki yawm ad-din, anta al-maliku la sharika lak, wal fardu alladhi la nidda lak. Kullu shay'in halikun illa wajhak, kullu shay'in halikun illa wajhak, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajhak, lan tuta'a illa bi'idhnik wa lan tu'sa illa bi'ilmik.
Amin. Amin.
Tuta'u fatashkur, tuta'u fatashkur ya shakur, wa tu'sa fataghfiru ya ghafur.
Amin.
Aqrabu shahidin wa adna hafidhin, khulta duna an-nufus wa akhadta bin nawasi wa katamta al-athar wa nasakhta al-ajal. Al-qulub laka mufdiyah was-sirru 'indaka alaniyah. Al-halalu ma ahlalta wal-haramu ma harramta wad-dinu ma shara'ta.
Amin.
Al-hukmu hukmuk, al-hukmu hukmuk, al-hukmu hukmuk, al-hukmu hukmuk, wal-amru amruk, wal-khalqu khalquk, wal-abdu abduk, wa anta Allahu ar-raufur rahim, wa anta Allahu ar-raufur rahim, wa anta Allahu ar-raufur rahim.
Amin. Amin.
Nas'aluka bi nuri wajhik alladhi ashraqat lahu as-samawati wal ardu, wa bi kulli haqqin huwa laka, wa bihaqqi sa'ilina alayka, an tuqabbilna fi hadhihi as-sa'a, an tanzura ilayna bi'ayni ar-rahmati fi hadhihi as-sa'a, an tanzura ilayna wa ila ikhwanina fi Gaza bi'ayni ar-rahmati fi hadhihi as-sa'a.
Amin.
أن تنظر إلينا وإلى إذاعة اقرأ ومسجد الهدى يا ذا الجلال والإكرام بعين الرحمة في هذه الساعة، وأن تجيرنا ووالدنا وأهلنا وأولادنا من النار، وأن تجيرنا من النار، وأن تجيرنا من النار.
Amin. Amin.
اللهم كما لطفت بعظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس الصدور كعلانية عندك، وعلانية القول كسر في علمك، وأنقاد كل شيء يا رباه لعظمتك، وخضع كل سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيديك. اجعل لنا من كل هم وغم أمسينا فيه فرجا ومخرجا.
Amin.
سبحان من يرانا يعرف مكاننا ويرزقنا مع ذنوبنا ولا ينسانا. Mwenyezi Mungu abariki Mzee Salim Abubakar Al-Jabiri na bariki sharika yake biidhnihi taala. Lakini naomba hii unga, kuna wakati tulikuwa na wewe kasema kidogo kuna mambo ndani, kwa hiyo angalia hilo Achunge sana, aendelee vile alikuwa anaendelea.
Naam. Naam. Sawa.
Na misho Mwenyezi Mungu aongoze vijana, watoto, wa mama, wale wasichana hana nyumba, Mwenyezi Mungu anyumba nyumba la kheri. Msichana, vijana, aombe wasichana wenye kheri, wasichana Mwenyezi Mungu aombe vijana wenye kheri.
Amina. Amina.
Msichana ambaye ikiudhika, badala unakimbia nyumbani, anapiga chai mzuri kwa mume wake, na mume naye ikiudhika bila kufukuza anaenda kununulia dhahabu.
Amina.
Amin.
Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana kwa Sheikh Abu Muhammad.
Mm.
Haya, sasa kama rais wenu ana uwezo wa kuwapikia chapati bilioni 1 kwa siku, Abu Muhammad ana uwezo wa kupika chapati bilioni 1 kwa siku, 1 billion.
Mm. Mm. Yes.
Huyo ni rais wa mashabiki wa Iqra. Wenu akiwapigia milioni 1, yeye ana uwezo wa kuwapigia 1 billion kwa siku, kwa dua moja.
Mm. Mm.
Wakati umeenda sasa, tuchukue fursa hii tumkaribishe mgeni wetu rasmi na mgeni wa heshima katika kongamano letu la leo, na tungependa kushukuru sana Eco Wipes Limited kwa kuweza kutupatia wipes za kuweza kujifutia baada ya kupata ile tabaruk ambayo tumeweza kuandaliwa na.
Mm. Yes. Naam, naam. Na bila kusahau ndugu yangu pia, vile vile pia nashukuru.